CFAM TV, House of Prayer.
Isaya mlango wa 9.
Isaya matua 9,
Tasoma mistari miwili pale.
Nikisom irkererei aare teine.
Hebu tusome kuanzia ule mstari wake wa 6.
Maiteru orkereri lenye le 6.
Biblia inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Ore tenkaraki yiok netoiwuoki enkerai,
tumepewa mtoto mwanaume,
nchoki yiok enkerai enkayioni,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
ore engolon orkingi netii naa shumata ninye ashu ironyi lenyenak.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Naa kipoti enkarna enye aajo Olaikooni lenking'asia, Enkai naata engolon, Papa loontarasi, Orkingi leseriani.
Maongeo ya enzi yake na amani
Ore nkirorot enyenak weseriani
hayatakuwa na mwisho kamwe.
nemetii enkiting'oto ntarasi.
Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake
Ore tolorika le Daudi wenkitoria enye
kuuthibitisha na kuutengeneza,
naa kitasheyieki nepuoi aapuo ailepunye, nepuoi aitobir
kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki,
tenkiguana o tesipata.
tangu sasa na hata milele.
Aiteru taata ontarasi,
Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo.
olom lenkai ang' ninye oos nena.
Bwana alibariki neno lake.
Metamayiana Enkai ororei lenye.
Mchana wa leo
Ore ena dama
ninataka kwenda kuzungumzia kuhusu ipatikanayo kwa kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
natumi tenirukie Olaitoriani Yesu Kristo.
Amani ipatikanayo
Eseriani natumi
kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo maishani mwangu.
teneini Yesu Kristo tiatua enkishui ang'.
So naenda kuongea kuhusu amani isiyopatikana kwa kitu nyingine.
Kalo aimaki eseriani nemetumoyu tiai wueji.
Haleluya.
Haleluya.
Tunaposherekea ama tangu tulipoanza kufikiria na kukumbuka habari ya kuzaliwa kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo
Ore pee kindip aibirribir naa einoto e Yesu Kristo,
na kusherekea sikukuu yake ya kama vile tunataja Christmas,
nikipuo aashipakino osirua lenye laa ninye kijoito Christmas.
napenda nikuambie huyu Yesu ambaye tunafurahia siku ya tangu jana juzi,
Ore ele Yesu lekigira ashipakino aiteru enkae olong'
sio tu Mwokozi ama sio tu ni Mwokozi wa ulimwengu tu peke yake akuokoe tu basi na kufika hapo.
mee nchere maa olalakunoni ake negira tine.
Lakini huyu mwana wa Mungu ambaye amezaliwa kwetu,
Ore ena kerai Enkai nataiwuoki te yiok
yeye analeta kitu nyingine ambayo kinaitwa amani isiyopatikana kwa vitu vingine.
naa keyau entoki naji eseriani nemetumoyu tookulie tokitin.
Hapa tumesoma Nabii Isaya anatoa unabii, anatabiri miaka zijazo, mamia ya miaka na maelfu kabla Yesu hajazaliwa, kwamba siku moja atakuja kuzaliwa mtoto mwanaume,
Kisoma tene toosirat nekidol Isaya aibonisho, aibonu nkatitin naaponu neini enkerai enkayioni,
siku moja atakuja kuzaliwa mtoto mwanaume,
elotu keponunui aiunu orkekun obo enkerai enkayioni.
na majina yake amezitaja pale.
Ore enkarna enyenak nipoto teine aitanareyie.
Huyu Yesu Kristo
Ore ele Yesu Kristo
majina yake tumesikia kwamba kwanza atakuja na uwezo wa kifalme mabegani mwake.
etejo kelotu engolon orkinkii toolaililai lenye.
Anakuja na mamlaka ya kifalme, uwezo mkubwa
Nelotu enkidimata sapuk
ambaye amebeba kwenye mabega yake.
natanapa tolaililai lenye.
Maana yake anakuja na serikali ya mbinguni duniani.
Ore tipat enye naa nchere kelotu oljeshi lekeper enkop.
Hiyo ndio maana unasikia kwamba na uwezo wa kifalme mabegani mwake.
Ina peeji eeta engolon orkingi tolaililai lenye.
Na ndio maana katika kanisa la Mungu kuna mitume, kuna manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu.
Ninye peetii kanisa irkipaareta, etii iloibonok, wainjilisti, ilairritak ormalimuni.
Huo ndio uwezo wa kifalme ambao Yesu alileta duniani, the whole government of God into the kingdom, into this world, through Jesus Christ.
Ina engolon naawua orkingi atua Yesu Kristo tenakop.
Hallelujah. Kwa hiyo kanisa la Bwana limebeba, kanisa la Bwana ni serikali. It is a government.
Ore kanisa Enkai naa serkali Enkai.
Maana Yesu Kristo alipozaliwa
Ore peeni Yesu Kristo
alizaliwa na uwezo wote wa kifalme mabegani mwake, ufalme wa mbinguni.
netoiwuoki wengolon enye tolaililai lenye.
Haleluya.
Haleluya.
Ndio maana unaweza kuona, ndio maana unaona ishara na maajabu isizo za kawaida kupitia kwa jina la Yesu Kristo.
Ina piidol irmonekon enking'asia easa eimu enkarna e Yesu Kristo.
Mungu akiwatumia ministers ama wale mawaziri
Egira Enkai aasishore wazirini lenyenak laa yiok
ambao ni sisi, ili kueneza habari na uongozi wa serikali ya mbinguni.
piitadaraa naa serkali e keper.
Haleluya.
Haleluya.
Ndio maana tumesikia kwamba na uwezo wa kifalme uko mabegani mwake.
Ore engolon orkingi netii loililai lenyenak.
Tunasikia kwamba naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Keji enkarna enye Olaikooni lenking'asia, Enkai naata engolon,
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Papa loontarasi,
Alafu anasema mfalme wa amani.
neji sii orkingi leseriani.
Huyu Yesu Kristo,
Ore ele Yesu Kristo
yeye ni mshauri wa ajabu, tena ni Mungu mwenye nguvu.
naa olaikooni lenking'asia naa Enkai sii naata engolon.
Haleluya.
Haleluya.
Ushauri, wakati unamruhusu Yesu akutawale maishani mwako,
Olaikooni. Ore enkata nincho Yesu aitore enkishui ino,
basi hautakuwa na hofu, maana una mshauri wa ajabu.
mintoki aata orng'ash amu iyata olaikooni lenking'asia.
Hauna pia uoga, maana una Mungu mwenye nguvu.
Miata sii enkuretisho amu iyata Enkai nagol.
Haleluya, ambaye ni Yesu Kristo.
Haleluya. Aa Yesu Kristo.
Ndio maana tunajivunia kuwa na Yesu, sisi tuliookoka.
Ninye peekiwuasare kiata Yesu iyiok otajeutuo.
Alafu tunasikia kwamba yeye ni mfalme wa amani.
Nikitoning'o ajo orkingi leseriani.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo tangu Yesu Kristo alipozaliwa maishani mwako,
Ore peeni Yesu Kristo tenkishui ino, lazima piiyata eseriani.
lazima uwe na amani. Hata kama kwenye hizi sikukuu ya Krismasi ya mwaka mpya yatakuja na hujavaa nguo mpya, hujatengeneza nywele, haujakula chakula vile ulikuwa umepanga, hujakaa vile ulikuwa umekusudia, napenda nikwambie hupaswi kukosa amani.
Neeku ata eneewuo supukuu negira aisherekea nitu inchop enkila ashu inya endaa sidai naaji enaa eniyieu, kake sidai tenekitum eseriani.
Haupaswi kukosa amani.
Meyieu nilau eseriani.
Kwa nini?
Kanyoo?
Maana una mfalme wa amani.
Amu iyata orkingi, iyata orkingi leseriani.
You have the King of Peace. Hallelujah.
Haleluya.
Kila mmoja aseme nina mfalme wa amani.
Na mfalme wa amani.
Sema kwa nguvu, nina mfalme wa amani.
Nina mfalme wa amani.
So I pass ningekuombea na kuombea Mungu akusaidie kwamba hii mwaka unapoenda kuisha, na kuombea ili usikose amani,
Enata atoomono. Naomon Enkai mikitaretie. Ore ele ari, ore ilaiting, aomonoki peemilau eseriani.
na ustahili kukosa amani.
Nemenarikino nilau eseriani.
Kwa nini?
Kanyoo?
Maana una mfalme wa amani.
Iyata orkingi leseriani.
Jina lake Yesu anaitwa mfalme wa amani.
Ore Yesu neji orkingi leseriani.
You must have peace.
Neeku ninye oleseriani.
Na ndio maana watu waliookoka sisi hatuna. Unajua ukishaokoka na kumjua Yesu vizuri, hakuna siku utakosa amani.
Teniyiolou Yesu esidai, meeta orkekun lilau eseriani.
Amen.
Amen.
Usiruhusu chochote kukosesha amani.
Mincho pooki toki kinalo eseriani.
Kwa nini?
Kanyoo?
Maana una mfalme wa amani.
Amu inapita orkingi leseriani.
Waliookoka ni tofauti na ulimwengu.
Ore lotajeutuo nepaasha olenkop.
Adui amejaribu kuondoa amani katika sikukuu hii ili watu wa Mungu wasifurahie Krismasi na mwaka mpya wakiwa na amani. Amejaribu kuleta hali ya hewa, kuleta hii magonjwa ya homa nini, sijui kama ni ile ilikuwa inaitwa, ndio alisema juzi ile inaitwa micro, inaitwa nini?
Corona najo
Imegeuzwa tena jina, ilikuwa tu COVID-19, sijui ikakuja ingine 20, sasa tumekuja ingine inaitwa micron,
neji mayiolo.
inaitwa Omicron. Ingine imekuja inaitwa Omicron.
Eitu taa kimbung ina nijo mee sidai basi.
Sijui kama ndio hii sasa imekuja, lakini hata ikuje ingine inaitwa nini, haipaswi kuondoa amani kwetu.
Mayiolo enaa ninye ena. Ata eneishori enkae enkarna nalotu. Meyieu niwuang'ie eseriani te yiok.
Maana inagusa miili hizi tu, lakini haina uwezo wa roho, haina uwezo wa nafsi zetu, wa maisha yetu.
Eporoo ake kulo seseni kake meeta engolon ooltauja lang.
Haleluya.
Haleluya.
Haijalishi ni gani itakuja, lakini tuna mfalme wa amani.
Meijalisha ajo kaa nalotu. Kake kiata orkingi leseriani.
Amen.
Amen.
Mungu wa Israeli awabariki na wape amani.
Metamayianata Enkai Israel nitumutumu eseriani.
So kwa hiyo anasema kwamba huyu mfalme ataitwa Baba wa milele, mfalme wa amani.
Neji papa loontarasi orkingi leseriani.
Amen.
Amen.
Na maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe.
Ore enkirorot enkitoo enye naa nemelo aiting intarasi.
Maongeo yake na enzi yake ni amani tu,
Ore enkirorot enye wenkitoo enye naa emayianata ake.
na haitakuwa na mwisho.
Meeta enkiting'oto.
Haleluya.
Haleluya.
Maongeo na enzi yake na mamlaka yake ni amani na hayatakuwa na mwisho.
Inkirorot enkitoo enye meeta enabayie.
Mungu akupe amani, amani isiyoletwa na wali mrome,
Mikinchoo Enkai eseriani. Eseriani nemeyau naa wali.
amani isiyoletwa na nguo.
Nemeyau enkila.
Unajua wewe ukiwa kama utakuwa na unakuwaga na amani tu kwa sababu umevaa nguo mpya
Teniata eseriani amu inchopo enkila ng'ejuk ashu enamuke ng'ejuk ashu intobira irpapit
ama kiatu mpya au umetengeneza nywele, na wazee hivyo hivyo kwa hali yao.
naa ore orpayian nejia tempukunoto enye
Wacha nikwambie, siku ile utakosa, si amani hakuna.
kama orkekun lilau emetii ake eseriani kilo.
Usikubali amani yako iwe kwenye vitu ambavyo vinaharibika.
Miiruk apik eseriani ino ntokitin naa kiiting.
Wacha amani yako iwe ndani ya Kristo Yesu.
Nchoo eeku etii eseriani atua Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
Usiruhusu chochote iondoe amani maishani mwako.
Mincho pooki toki eiwuang'ie eseriani tenkishui ino.
Hata mtu, usiruhusu mtu yeyote aondoe amani
Ata oltung'ani. Mincho oltung'ani eiwuang'ie eseriani teyie tiatua enkishui ino.
katika maisha yako, maana Yesu aliyezaliwa maishani mwetu ni mfalme wa amani,
Ore Yesu otoiwuoki naa orkingi leseriani.
na maongeo na enzi yake ni amani tu, haina mwisho.
Ore enkiroroto enye meeta enkiting'oto.
Amen.
Amen.
Wacha tudumu na amani, tuwe na amani ya kudumu.
Matobiko eseriani. Matoto eseriani nabikoo. Haleluya.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Metamayiana enkarna Olaitoriani.
Tuliona juzi, hebu rudi ile kwenye ile Luka tulisoma wakati wa mkesha pale.
Kitadua enkae olong' maapitie enapa Luka nikisoma.
Ile Luka tulisoma wakati wa mkesha ni Luka ngapi? 2, sio?
Luka apa nikisoma, soma apa
Luka 2.
Luka matua are.
Tuliona jinsi ambavyo habari walizoleta wale malaika.
Kitadua orkilikuai oyautua irmalaika.
Oh, rabazaya labazeke.
Haleluya.
Ile wimbo ilinibariki mno pia.
Etamayiana nairoshi.
Ile wimbo, kwa hiyo mtayarishe vizuri na kuseti vizuri.
Entayarisha nisiatata esidai.
Tutaimba kidogo ile wimbo mkono wake ndio umenibeba.
Lojo nai atanapa enkaina Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Tulisoma juzi.
Kisoma enkae olong'
Angalia mstari wa 8 mlango wa Luka.
Luka ematua isiet.
Lakini tuanze mlango wa kwanza.
Matang'asa aiteru ematua edukuya.
Wakati mtume na nabii Yohana anaandaa njia.
Itewa oloiboni naa Yohana arren enkoitoi.
My Jesus.
Nkai ang'.
Na leo kwa ibada hii mtu hataondoka mgonjwa, maana nitamuombea mtu apone.
Ore tena ibada melo oltung'ani emuoi, kaomonoki mishiu.
Kuna watu walikuwa katikati ya wiki walikuwa wamelemewa, walikuwa hoi,
Iltung'anak oidimuaki oleng'
nikawaombea.
naomonoki.
Hata mimi mwenyewe niliponywa tu ndani ya ibada hii, ile ibada ya mkesha niliponywa.
Ata ninye openy.
Nakumbuka nilikuwa na hali nzito mpaka hata nashindwa kama nitahubiri, nikilala hapo kwenye madhabahu nikimlilia Mungu.
Ata paepuku nairoshi. Mpaka airragita aishiraki Enkai tene.
Nika ile saa 2 3 ikielekea nikapokea uponyaji mara moja.
Ore eloito saa uni nang'amaa enkishiunoto nabo kata.
So ninaamini kwamba hutaondoka kwa hii ibada ukiwa hujapona.
Neeku kairuk tena ibada milo eitu inchiu.
Biblia inasema ule mstari wa 76, Luka mlango wa kwanza, nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu,
76 Luka tematua edukuya. Nipoti ina kerai ajo oloiboni lilotii shumata.
kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana
Amu kelo tedukuya enkomom Enkai.
umtengenezee njia zake, ili wajulishe watu wake wokovu
Nitobiraki nkoitoi enyenak. Piitayiolo iltung'anak enjeunoto tiatua empalaikinoto ong'ok enye.
katika kusamehe dhambi zao, kwa ajili ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia
Tenkaraki orng'ur lenkai ang'. Naa ore tina ore ewang'an naing'ua keper netabaikia yiok.
na kuangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti,
Nitoong'aki ilotii enaimin olotii atua oloip le keeya.
na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani.
Nerikoo nkejek ang' tenkoitoi eseriani.
Haleluya.
Haleluya.
Na kuiongoza miguu yetu katika njia ya amani.
Nerikoo nkejek ang' tenkoitoi eseriani.
Hiyo ndio kazi ya Yesu na watumishi wa Mungu.
Ina esiai e Yesu osinka lenyenak.
Lazima Mungu atupe amani mwaka huu, tunapotamatisha mwaka huu na kuingia mwaka ujao, iwe ni mwaka wetu wa amani.
Ore kindip ele ari nikijing elde, nchoo eeku olari lang leseriani.
Biblia inasema mlango wa pili, na katika nchi ile, katika mstari wa 6, na katika nchi ile walikuweko wachungaji wakikaa makondeni
Nejo orkereri le 6 tematua are. Ore apa tina kop netii ilairritak atua peere.
na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
Nerrip naa ilturruri lenye tiatua enkaji Enkai.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
Nipang'aki ormalaika nabo kata. Nitoong'ayie enkitoo Enkai toonchot pookin. Nejing orng'ash sapuk.
Malaika wakawaambia, msiogope, kwa maana mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu
Ejo ormalaika, miurisho amu kaayaka ntae orkilikuai kitok.
itakayokuwa kwa watu wote.
Ketii atua iltung'anak pookin.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Ore tiatua nkanasa e Daudi netoiwuo olalakunoni aa Yesu Kristo.
Na ishara hizi,
Ore kulo monek
na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto changa amevikwa nguo za kitoto,
naa kulo irmonek. Kulo irmonek eeta inepu enkerai naishopo nkilani.
amelala katika hori ya kulia ng'ombe.
Nirragieki tolosinko loonkishu.
Mara walikuwepo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni
Netii apa tenebo ilo malaika oljeshi le keper.
wakimsifu Mungu na kusema,
Isis Enkai ejo.
atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Misisi Enkai te keper o tenkop ometaa eseriani tenebo oltung'anak pookin.
Unaona, alipozaliwa Yesu katika ulimwengu huu, katika dunia hii, malaika, jeshi, wingi wa jeshi la mbinguni
Tadua ore peini Yesu tenakop, enkumoi oljeshi le keper
walithibitisha kwamba ni mfalme,
nepuo aitodolu ajo orkingi.
wakija kumtukuza Mungu na kujulisha dunia kwamba amezaliwa mfalme.
Neponu aitayiolo ajo orkingi, isis Enkai ajo orkingi.
Biblia inasema wingi wa jeshi la mbinguni pamoja na malaika yule mkuu akiwaongoza, jemedari wa jeshi,
Nejo ore enkumoi oljeshi egira oljemedari arikoo,
wakija kuthibitisha kwamba huyu mtoto aliyezaliwa sio mtoto wa kawaida,
eponu aitodolu ena kerai ajo mee enkerai e kawaida,
ni mfalme wa amani.
orkingi leseriani.
Alafu anasema kwamba na yeye atakuwa,
Nejo nchere, nejo ore ninye neeku
anasema kwamba na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia.
netum eseriani enkop tooltung'anak otii.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.